SL Benfica ya nchini Ureno wameanza kutumia mitandao ya kijamii kabla ya Simba, lakini wana followers milioni 3 tu. FC Porto, mabingwa wa zamani wa 2004 wa Champions League wakiwa chini ya Jose Mourinho, wana followers milioni 2.1.
Na ni timu maarufu duniani.
Yes. AS Monaco wana finalist wa Champions League.
Yaani mpaka AS Monaco amepitwa na Simba.
Yes, wana followers milioni 2.1 nao pia. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Simba wameweza kuwini kwenye hili swala la kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Wanastahili pongezi kwenye masuala kama haya. Hatuwezi kuwaacha nyuma, lakini kitu cha msingi licha wao kuwa na followers wengi, kitu ambacho wanapaswa kukiwekea mkazo na kukiweka katika mkakati wao ni jinsi gani wananufaika zaidi na hii mitandao ya kijamii. Si kwamba hawanufaiki, kipo ambacho wananufaika nacho. Wamejitangaza vyema katika nchi ambazo walikuwa hawaifahamu Simba Sports Club, kwenye nchi za wenzetu Europe, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa viwe kama chanzo cha mapato. Unaweza ukawa unatengeneza video kuhusiana na wachezaji wa Simba labda wakiwa katika training session. Baadhi ya vile video kuna watu wanaweza wakatamani nao kuingiza matangazo yao katika vile video. Unaweza ukatumia katika mitandao yako ya kijamii kuweza kuwatangaza wale watu wengine ambao wanahitaji kuja kuinvest katika klabu yako. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kwa wao kuitumia mitandao ya kijamii kuwa ni chanzo cha mapato kwenye klabu yao, lakini all in all wanastahili sifa kwa sababu kwa kipindi kifupi ambacho wamekuwa katika peak na wamefungua akaunti yao ya Instagram wameweza kuvizidi vilabu vingi vikubwa. Kwa hiyo wanastahili pongezi kwenye swala hili Simba.
Haya, lakini yule jamaa ambaye wanamweka weka kila sehemu yule na yuko mpaka Instagram pia kule. Naona watu wanatangaza mpaka vinywaji kule, maji nini nini.
Yes, yupo.
Yule jamaa kalipia kote kote.
Kaeka hela. Hiyo bilioni 20 sinaendana na vitu vyote unapata na nani?
Kaeka hela wapi?
Si ni ofa ofa.